Bwana.
Da, shwari.
Unafuta machozi, jasho usiku ama nini hicho? Maji yamekudondokea.
Maumivu inaniuma sana unajua.
Kwa peke yako hiyo.
Alafu ukiangalia wife. Yani
Amefurahi. Kwanza nimsalimie kwa mambo.
Poa.
Nipe tano kwanza kidogo. Hizi hapa. Hongera.
Asante.
Mumeo. Hebu mpe neno moja kwanza kabla tujaendelea.
Alisema atakatwa mguu Simba ikifungwa. Kwa hiyo ndo nataka niandae visu hapa ili akatwe mguu.
Unamwanza wewe mwenyewe. Mambo haya mbona mazito haya?
Si alisema aliahidi mwenyewe. Kwa hiyo alisema kwamba Yanga tukifunga, tukichukua tena ya sita, tunamkata mguu wake wa kushoto. Ndo tushachukua. Kwa
Unataka uandae visu sasa. Umempiga kichwani.
nimempiga kichwani.
Bwana umepigwa kichwani.
Na alisema kwamba anakula mihogo kwa wingi, karanga, ili atupe kichwa vizuri.
da, ni kweli.
Kwa hiyo hicho kichwa kiandae.
Baba vipi hapo?
Da, ni kweli, yani maumivu, yani inaniuma sana, labda sijajua kwa mashabiki wenzangu, lakini mimi inaniuma, yani napigwa mara sita mfululizo. Yani kwamba washatufanya sisi ni mwembe wa uani au mpapai wa uani, wakijisikia tu kutingisha matunda. Kwa hiyo wanafanya hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi mimi inaniuma sana. Kwa hiyo inaniuma, nimepigwa hizo goli nani goli moja, na nikwambie kikosi mimi kwangu nimekiona kizuri.
Cha Simba au cha Yanga?
Cha Simba. Kikosi ni kizuri, wachezaji ni wazuri, ila kwa marefu hao wa michongo michongo, wewe unaona kabisa mtu
Kwani nini kimefanyika? Mbona pira limepigwa hapa tumeona?
yani marefu hao tunasema kila siku marefu wa michongo. Yani kwa mpira hatuwezi Yanga. Hatuwezi, lakini kwa awawe ila marefa.
Yanga hawezi kwa mpira eh?
Kwa hiyo hata umeona hapa wanajua kabisa huu mziki moto wa kuotea mbali, lakini haina shida, tutakutana ligi kuu na tutakutana kwenye klabu bingwa kati ya mwanaume na mwanamke, tutakuja kujua hapo ya. Tutakuja kujua nani mwanaume.
Wewe unakubali umepigwa za kichwa leo.
Yani siwezi kukataa sababu ni hiyo huo msemo tutapiga kichwani, na kweli tumepigwa kichwani na kweli tumepigwa, inauma sana kwa kifupi.
Kichwani tu. Ondoka na maumivu makali sana leo.
Na leo
Mguu sasa, wife anataka kuandaa visu. Vipi hapa?
na
Na uliahidi. Hilo hujasikia eh? Arudie.
no, niliahidi kweli, nilisema kwamba kama nikifungwa leo hii basi mguu wangu mguu wa kushoto ukatwe, serikali isiingilie.
Tunafanyaje?
So hii nimesema nakwambia mwandishi wa habari hawezi kukubali shemeji nani, hawezi kukubali kabisa, hawezi kukubali.
Sogea kwa huku kidogo. Si uliahidi?
Nimeahidi lakini hawezi kabisa. Mimi nilalishwe chini.
Kwa hiyo unatengua kauli hapo?
Sio natengua, haiwezekani kwa kichu abadani abadani.